Mwanangu, utamu wa ngoma kwa mchezaji unatokana na kigaji wenyewe. Japo watazamaji watachukulia kitu cha kawaida kabisa, ingawa na wao walicheza kwa nyakati zao. Wewe nalikwambia usitoke hapa nyumbani ukajifanya sungura mjanja, ukakusanya hizo ngwalipa zako hizo mkwambala, huyo huyo huyo, sijui ulikwenda wapi. Sasa baba yako amefyumu na amechukia vibaya mno. Atakaporudi hapa utajua nini utamueleza. Oligwa, Oligwa.
Mama, mwambie mwanao heshima ni kitu cha bure sana, kitu ambacho nitakuja kumfanyia hata usahau kwenye maisha yake.
Ila wewe hivi kelele za nini? Yaani umekuja hata salamu huna wala nini, usalimiwa mtu wewe eh? Umeambiwa hapa kuna kiziwi ango eh? Eh, na wewe umemfanya nini dada yako?
Aka, sijamfanyia chochote. Mimi nilikuwa na safari zangu na yeye alikuwa na safari zake. Namshangaa anaanza kubweka bweka tu.
Mama, umeona mwanawe? Umemwona eh? Kwa mimi mbwa, mimi nabweka. Sasa endelea, utajuta kunifahamu paka mweupe wewe.
Na wewe mweusi uliokosa nuru.
Eh, jamani, nyinyi watoto nyinyi kuweni na adabu mnapokuwa mbele yangu mimi eh? Hivi wewe Nisha, wewe si ni mkubwa kabisa na huyu si ni mdogo wako eh? Kwa nini unashindwa kuwa mstahamilifu? Lakini yaani hapa imekuwa paka mweusi, mwekundu, wa buluu, kijani, nini eh? Muone ulivyo mweusi basi na akili imekuwa giza.
Ilo
Halafu na wewe yako karangi yako ambako unakalingia lingia basi ndio kameisha kuwa keupe na akili ikawa pepepe ikaisha kabisa. Hebu nitoke hapa pumbavu shi.
Unakumbuka jana nilikwambia nini?
Nisitoke nyumbani.
Na wewe ukafanya nini? Ngoja. Nisha. Nisha.
Abe, nakuja. Abe.
Emka.